Bismillah.
Wahi moyo unanidunda. Kuna mshindi
Chungulia alafu utaje. Na mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15
ni
East Africa.
Moses Luka. Na mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu.
I'm feeling grateful. Namshukuru Mungu sababu sio kujua ndio imenifikisha hapa, ila kufika hapa ni neema tu ya Mungu, ni Mungu tu alichagua niwe hapa. So I'm feeling grateful. Yeah.
Ulitarajia hichi kukipata? Kwa sababu mpaka unafika hatua ya tano bora automatic, kuna vitu ambavyo tayari ulikuwa unaviona kwamba inawezekana leo unaenda kushinda hichi kitu, ama ilikuwaje kwako?
Bro, nilifanya performance yangu ya kwanza ilikuwa vibaya, mimi sijapenda kabisa. Ila nilikuwa positive sababu nilikuwa na neno ya Mungu. Mimi ni I'm a spiritual person na naamini kwa vitu vya kiroho. So nilikuwa cool, nika handle the stress na frustration, lakini namshukuru Mungu sababu niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nini ambacho kilisababisha uka change na kama ulivyozungumza kweli your first round ilikuwa kidogo chini kidogo, ya pili, ya tatu mpaka mwisho ilikuwa noma kweli. Nini ambacho kilikuwa kinafanya the more muda unavyozidi kwenda shangwe linaongezeka zaidi?
Yeah. Ni kumwamini Mungu. Yeah, kuamini neno lake sababu neno lake linasema anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake. So I know kama Mungu amekuahidi kitu, you have to stick on that. So mimi nilikuwa calm sababu nilikuwa na neno ya Mungu. Yeah.